Lakini kikubwa nachoweza kusema kuhusu hii shule, kwanza mandhari ni mazuri sana, mazingira ni mazuri, usalama mzuri kwa watoto. Kwa ningependa wazazi ambao wana watoto wadogo au babies, yani sehemu pekee ambao unaweza ukafikia kuwapeleka kwa ajili ya usalama na mazingira mazuri, basi walete hapa Bero Kids. Ni sehemu salama na uzuri mwenye shule pia ni mzazi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mzazi anaweza kuwa makini na watoto, kwa sababu watu wanasema mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa mimi mwenyewe binafsi mwakani inshallah tumeamua na mwenzangu tumlete mtoto wetu huyu ambaye ni mchanga wa kike ambaye atakuja hapa kusoma. Yote ni kwa sababu tu tumeona jinsi walivyo walimu hapa, kwanza wana upendo, wenyewe kwa wenyewe unaona jinsi wanavyopendana, lakini pia tumeona jinsi ambavyo watoto wenyewe kwa wenyewe wanavyopendana. Kwa hiyo ina maana unafundishwa upendo pia, na upendo huwezi kufundishwa kama humjui Mungu. Kwa hiyo ina maana ni watoto pia ambao wamejazwa imani ya kumjua Mungu, na ndio maana akajua kwamba kunatakiwa kupendana watoto wenyewe kwa wenyewe, na pia wanaheshima, wanathamini, wanamchekea kila mtu, kila mtu anamfurahia. Ni ngumu bro kuongea kuangalia. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Labda kwa nini ameamua kutuchagua sisi? Kwa sababu sisi ni wazazi na ni wasanii ambao ni kioo cha jamii, ambao hatuna skendo ya aina yoyote na tuna wito mkubwa katika jamii. Kwa hiyo aliona sehemu sahihi hapa, nikimpata Shamsa na mume wake, basi ni sehemu sahihi kabisa, kwa sababu kwanza ukiacha wasanii, sisi ni wazazi na tuna watoto, na uzuri na watoto wengine wapo kwenye mitandao, especially Tele ambaye ni mkubwa, anaonekana jinsi alivyo, maadili yake. Kwa akajua sisi ni wazazi pia ambao tunapenda maadili ya watoto. Kwa akaona wakituita sisi, basi ni sehemu sahihi kabisa.
Kwa nimeona hii sehemu ni sehemu ambayo kuna hofu ya Mungu. Walimu ni watu ambao mara nyingi sana wakiongea wanatanguliza neno la Mungu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, wana upendo. Nimeona ni watu ambao unajua sio kila walimu wanaweza kuwalea watoto vizuri. Wengine walimu wanakuwa wana wakali, lakini nimeona hapa walimu, kuna mtoto alikuwa analia hapa, wote wamekuwa naye pamoja. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Wazazi wengine, mimi ni mzazi. Kwa hiyo kama ni mzazi, nawakaribisha wazazi wote waje kwenye Bero Daycare. Hii ni nzuri, kwa hiyo wakaribie. Ni sehemu nzuri, ni sehemu sahihi.
Okay, kwa majina naitwa Engineer Constantine Pasco, ni mkurugenzi, ni mmoja wa wakurugenzi wa Bero Kids Daycare. Tuko hapa Sinza Bamaga. Leo ni siku kubwa na siku yenye furaha. Tunafurahia kuhitimu kwa wanafunzi wetu wa elimu ya awali au pre-unit. Kwa hiyo tuna wanafunzi ambao wamehitimu, wapo kama 7, lakini kwa ujumla shule yetu hii ni mahafali ya pili. Tumeanza mwaka jana na sasa hii ni mahafali ya pili. Tumepokea mapokeo mazuri kutoka kwa jamii inayotuzunguka. Tunapata support nzuri kutoka kwa serikali za mitaa, lakini pia tunawashukuru waandishi wa habari na online medias kama hivi mnavyokuja kusupport. Elimu ya awali imekuwa ni muhimu sana kwa watoto katika kizazi cha sasa, hasa katika shule yetu ya Bero Kids tunahusisha utumiaji wa dijitali zaidi. Kwa hiyo mimi ni mtaalamu wa IT, kwa hiyo tunajaribu kuwekeza katika mifumo ya KIT zaidi kuwafundisha wanafunzi wetu na kuwapatia elimu ambayo inaendana na dunia ya sasa. Tunatumia IT zaidi kwa sasa hivi ili kuweza kuwawezesha wanafunzi waweze kupata elimu ambayo ni bora zaidi. Hatuangalie elimu tu, lakini pia tunaangalia maadili mazuri ya watoto. Kwa hapa tunafundisha maadili mema, tabia njema, dini. Kwa hiyo tunawashawishi wazazi wengine wawalete watoto wao Bero Kids, hakika hawatojuta. Watoto wote waliokuja hapa wamekuwa wakifurahia na kupata matokeo ambayo ni sahihi.
Nimefurahi kuja hapa Bero Kids. Swala la malezi ni swala ambalo ni muhimu sana, na tusipowekeza kwenye malezi ya watoto tutakuwa hatujengi taifa ambalo tunataka kuliojua kwamba hili ni tatizo, taifa liko hivi. Ni muhimu sana kuwekeza, lakini ni muhimu zaidi kujenga utamaduni ambao wewe mwenyewe utajivunia. Hapo chuo tunafundisha lugha ya Kichina pamoja na lugha nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na lugha za kigeni, lakini ni vizuri zaidi pia kuwa na lugha yako, kwa sababu ni lugha ya utambulisho. Tukiwalea watoto wetu wawe akina junior wanaozungumza Kiingereza tu, tutakuwa tunang'oa mizizi ambayo sisi imetusimamisha, ambayo sisi inatuelekeza. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa Bero Kids wanajifunza lugha mbalimbali, kwa maana kwamba wanajifunza lugha ya Kiswahili vizuri, wanajifunza Kiingereza vizuri, wanajifunza lugha ya Kichina, wanajifunza labda lugha ya Kifaransa, maana yake kwamba nataka wajifunze lugha kama hizo.
Ukimlea mtoto mdogo akainukia akiwa na mwelekeo unaofahamika, maana yake kwamba unajenga taifa la sasa hivi na mustakabali wa taifa lijalo. Tatizo tulionalo wazazi wengi, tunadhani mtoto kuzungumza Kiingereza basi amemaliza, lakini hana uelewa. Kwa nadhani kwamba kwa Bero Kids na hivi kwamba mkurugenzi wake ni msomi wa lugha na mambo ya sayansi za jamii, anaelewa maana ya elimu ya aina hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 watoto tuwakuze katika utamaduni ambao sisi tutajivunia na tuwapatie lugha nyingi inavyowezekana. Leo Tanzania tumebahatika kwamba serikali imepitisha lugha ya Kichina kama lugha rasmi inafundishwa shuleni. Kwa hiyo ni vizuri watoto waanze kujifunza toka wakiwa wadogo. Na walimu wapo. Tunajua Kifaransa pia. Tuna Kiarabu. Alafu watoto hao wataanza kujiajiri, sio lazima ajiriwe, yeye mwenyewe tu. Kisha kuwa mkubwa anaweza akajiajiri, lakini angalau amepata msingi ule bora. Kwa hiyo nawapongeza wale wa Bero Kids na kuwatakia uelewa mzuri na kukuza elimu, na kuomba wazazi wasaidiane na watu wa Bero Kids kuwalea watoto wao. Asante sana.
Naitwa Fatuma Juma, ni afisa ustawi wa jamii manispaa ya Kinondoni. Nimekuja katika hii shule ya Bero Kids, ni shule mojawapo iliyokuwa katika manispaa yetu ya Kinondoni ambayo inatoa malezi na makuzi kwa watoto vizuri. Tunajua swala zima la malezi linahitaji tumpeleke mtoto katika shule ambayo hatakutana na changamoto za aina zozote ambazo zitamfanya malezi yake kuathirika kisaikolojia. Kwa hiyo hii shule ni shule mojawapo ambayo imesajiliwa na serikali katika manispaa yetu ya Kinondoni na inatoa elimu bora na malezi bora na uangalizi wa watoto wa hali ya juu. Kwa hiyo ni shule nzuri ya malezi na sisi kama serikali tunaisapoti, tunajumuika nao katika sherehe zao mbalimbali, lakini pia nawasifia kwa sababu kuna watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi ambao wanasaidiwa na Bero Kids. Wanapewa uniform, wanapewa na huduma zingine zote. Kwa hiyo ni shule nzuri, wazazi, jamii nzima wajitoe kwa wingi katika kuwaleta watoto wao katika hii shule ili kuweza kupata elimu iliyokuwa bora na malezi yaliyokuwa bora changamshi kwa makuzi ya mtoto.
Alikuwa ni mtoto ambaye yani kwanza hospitali nilishaambiwa ni abnormal, lakini baada ya kumleta hapa, baadhi ya wazazi mwaka jana watakuwa wanashuhudia hichi kitu. Alikuwa ni mmojawapo wa mtoto ambaye yuko baby, lakini alikuwa anaweza kuandika jina lake mwenyewe, alikuwa anaweza kuandika 1 mpaka 20 mwenyewe, na alikuwa anaongea vizuri, na lugha yake ya kwanza ilikuwa ni Kiingereza. Kwa hiyo Bero Kids ni sehemu ambayo kwa kweli hata nitakapokuwa wapi nitaendelea kuizungumzia positive, kwa sababu ni shule ambayo nimeona ni faida yake na nimeona maendeleo kwa mtoto. Mimi mwanangu ni wa middle class, lakini jana nilimpeleka interview, nilijaribu tu kumpeleka kwenye interview ya kwenda grade 1, lakini ni katika mtihani wa hesabu alipata 98. Hadi waliuliza ametoka shule gani. Kwa hiyo nikawa nimewaambia tu ametoka shule iko Bero Kids, wakasema kwa kweli wanajitahidi kwa sababu ni yuko middle, ana miaka 4, na nimempeleka kushindanishwa kwenye shule ambayo waliotoka pre-unit wanaenda darasa la kwanza. Kwa hiyo kwa kweli Bero Kids ni sehemu sahihi kwa malezi ya watoto, hata kidini, kijamii, ni sehemu ambayo ni sahihi zaidi ya kumleta mtoto.